Sisi kama viongozi, ningependa kuwaomba tuwe na subira na uamuzi wote ambao utatoka hapo kesho kwa mahakama ya juu. Sisi kama viongozi wa Azimio tuko tayari kukubali uamuzi wa mahakama ya juu, kwa sababu lazima tuwe na amani, and where there is peace there is development. Shina bweni. So nyinyi kama Wakristo wetu na pia padri wetu, makatekista wetu, mabuda, ningependa kuwaomba tuendelee kuombea nchi yetu, tukuwe na amani na tuendelee kuombea wale majudges wetu saba ambao hapo kesho watakuwa wanatoa uamuzi wa kesi ambayo iliakilishwa na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Kwa hivyo tuwe na subira, na mimi najua baada ya kesho tutaendelea kuwa kama mandugu na madada ili tusonge mbele, tusonge mbele.
Fernandes Barasa, Press Service. Maendeleo na usawa.